Vile Yesu alivyo kuwa amesema. Kuna vile hata ukiwa umefunga kanisa, hata ukikaa pale nyuma, watu wanaona glory. Huyu mtu anakaa bishop, huyu mtu anakaa pasa. Unaambiwa usalimiane. Kusalimiana kwako kuna utukufu, kuna maneno, kuna neema. Ikafika mchungaji amefunga kanisa, anaenda sasa kanisa ingine, anakaa pale nyuma. Na alikuwa na kanisa ngapi? Kanisa saba. Maneno ya watu yanasema mafuta yataanguka, lakini badala ya kunawiri utasambaratika. Na sisi tunatangaza leo kwa jina la Yesu, hata wakati mafuta yanapokuja hatutasambaratika. Nasema hatutasambaratika. Shimei akaambiwa usitoke Yerusalemu. Shimei akakosa hekima na ufunuo wa kuomba, akakubaliana na maneno ya Sulemani. Sisi tukubaliani na maneno hayo, maneno ya majirani wenye wivu, tutapanduka kwa jina la Yesu. Wengine wanasema, hebu niwaambie watu wa Mungu, kusomesha watoto means nothing. Somesha na uwaombee, somesha na uwatabirie. Ni wangapi wamesoma wana madigrii, na wewe unasomesha watoto na unawatabiria? Ndio mnaonanga hapa kila wakati watoto wakirudi shule, we take time tunawatabiria. Sio tu kusoma, mtasoma, mnasoma mkiwa exceptional, mko na uncommon favor, mko na kibali ambacho hakina watu wengine. Kuolewa sio kitu. Olewa lakini unawili na ukae kwenye hiyo ndoa. Kuna watu wanaolewa wanaanza vita, wanaonana ni kama mashetani. Walikuwa wanaitana honey sweet, sasa ni mashetani na mapepo na nini. Tunatangaza kwa jina la Yesu kila kifungo cha maneno ya watu, na hiyo nimesema unaweza enda usome the invisible boundaries of human words, na maneno ambayo Shimei aliambiwa. The work of a boundary also is to limit, to restrict, to confine, to detain, mpaka ni wa kukuzuilia ukae mahali pamoja. Hebu nione mpaka tusome mpaka kwingine, kwa sababu ya muda. Sasa sio maneno ya watu, maneno yako wewe mwenyewe yanaweza kuwa limitation, yanaweza kuwa kizuizi. Hebu tuende katika Samueli wa pili sura ni ya kwanza na tuwekee Kiswahili, maana ni ibada ya Kiswahili tuelewe. Mipaka ingine inaitwa mipaka ya maneno yangu. Wacha sasa ile shosho amezungumza, wewe utaolewa, hutaenda mbali, wewe utakufa mapema. Na ndio kila wakati jiombee. Saa ingine hata semanga naombea wewe, mashari na kuombea, unajiombea ni kama unaombea mtu mwingine, unajitaja mbele za Bwana, unajitabiria mbele za Bwana. Nimekuja Nairobi, sitarudi na wheelbarrow, nitarudi kama ninajiendesha na gari yangu. Nilikuja Nairobi na paper bag, nitarudi na suitcase nyumbani. Sio ulikuja na suitcase unarudi na paper bag. That is not our portion in the name of Jesus. Someone shout amen. Samueli wa pili, Samueli wa pili, Samueli wa pili na sura ya kwanza, na nitasoma hadithi hiyo. Maneno inaitwa kifungo cha maneno ya watu, na sasa ni kifungo cha maneno ya yangu mwenyewe, maneno yangu. Hebu tusome hapo, yes, Second Samuel chapter 1. Baada ya kifo cha Saul, Daudi alipokuwa amerudi kutoka kuwashinda Waamaleki, Daudi alikaa siku mbili kule Siklagi. Aha, endelea, next verse. Siku ya tatu akaja mtu kuna shida. Even speaking naweza soma hii ya kawaida. Mtu mwenye nguo zilizoraruka na mavumbi kichwani mwake kutoka kwenye kambi ya Sauli. Huyu ni mtu alikuwa amepata vumbi kwa sababu ya vita. Alipomjia Daudi akajitupa chini ili kumpa heshima. Sawa? Aha. Na Biblia inasema Daudi akamuuliza, wewe watoka wapi? Akamjibu, nimetoroka kutoka katika kambi ya Waisraeli. Aha. Daudi akamuuliza, ni nini kilichotokea? Niambie.
Akasema watu walikimbia. Sasa nataka usikie kifungo cha maneno yangu mwenyewe. Ninaweza kuwa sijanenewa na mtu, sijazuiliwa na mtu, au my relatives hawajanifunga mahali, majirani hawajanifunga mahali, na niwe shida ni maneno yangu mwenyewe. So huyu jamaa kijana ametoroka kwenye vita, amekimbia wapi? Kwa Daudi. Na so Daudi akamuuliza, ni nini kuliendelea kwenye vita? Akasema watu walikimbia kutoka vitani. Aha. Wengi wao walianguka na kufa, sawa. Naye Sauli na Jonathan wanawe wamekufa. Aha. Ndipo Daudi akamwambia huyo kijana mwanaume aliyemletea taarifa, je, umefahamuje kwamba Sauli na Jonathan wanawe wamekufa? Kabla tuendelee, lazima ujue Saul alikuwa ni adui wa Daudi. Haleluya! Si tunajua hawako wanasikizana. Kwa hivyo huyu kijana mentality yake akikimbia, anadhania ripoti yake itafurahiwa na Daudi. Daudi akisikia ya kwamba jamaa amekufa, kwanza amekufa mpaka na mtoto wake, ati Daudi ataitisha shangwe na sherehe ya kufurahia. So wakati Daudi aliposikia Saulo amekufa, jamani, akamuuliza kijana, wewe ulijuaje ya kwamba amekufa? So yule kijana mwanaume akasema, ilitokea nikawa juu ya mlima wa Gilboa, naye Sauli alikuwako huko, ikawa anaegemea. Aha, anaegemea. I can read, let me just read this. Samuel, Second Samuel, ikawa ya kwamba anaegemea. Haleluya. Nasema haleluya. Usikwaze na vitu kama runinga. Hii ni teknolojia ya wanadamu jamani. Kwa hivyo usikukwaze, oh, kwa nini nazimika na nini? Maybe ni timing hawajarekebisha. Tuendelee kwa jina la Yesu. Nasema tuendelee. Nasema tuendelee kwa jina la Yesu. Praise the Lord. So akasema ya kwamba walitoka pale mlimani wa Gilboa, aha, naye akaegemea, ilikuwa akaegemea ulikuwako huko, akaegemea mkuki wake na magari yake ya farasi. Tuko katika verse 6. So Biblia inasema ya kwamba basi Second Samuel chapter 1 and verse 6 in Jesus' mighty name. Akaniambia una sorry. Yule kijana aliyempa habari, mstari wa 6, na alikuwapo katika nasibu juu ya kilima cha Gilboa, na tazama, Sauli alikuwa ameegemea fumo lake, na tazama, magari ya wapanda farasi wakamfuatia kwa kasi, naye alipotazama nyuma akaniona. Sasa unajua anapeana haya maneno kwa haraka haraka vizuri, akidhania Daudi atafurahia kufa kwa Saul na mwanawe, bila kujua kwamba maneno ambayo anasema hayo ndiyo yatakayomwangamiza, hayo ndiyo yatakayoleta maafa kwake. Naye alipotazama nyuma akaniona, akaniita, nikajibu mimi hapa. Akaniambia unani wewe? Nikamjibu mimi ni Mwamaleki. Akaniambia tafadhali simama karibu nami uniue, maana shida imenipata kwa sababu roho yangu ingali hai ndani yangu. Alikuwa na uchungu sana. Hebu sikia basi. Basi nikasimama karibu naye nikamuua. Praise the Lord. Unajua huyu jamaa the young man anadhania ya kwamba ile ripoti ambayo wanamletea Daudi ya kwamba ni ripoti ya kufurahia na kushangilia. Ukiendelea na hiyo hadithi, Biblia inasema Daudi akamuuliza sasa, akasema nikamua kwa sababu nalijua hakika ya kuwa hawezi pona baada ya kuanguka. Kisha nikaitoa ile taji yake iliyokuwa kichwani mwake kuukuu, kilichokuwa mkononi mwake, nami nimevileta hapa kwa bwana wangu. Oh, ndipo Daudi akashika nguo zake akararua, na kadhalika watu wote waliokuwa pamoja naye wakaomboleza, wakalia, wakafunga hata jioni. Unajua kuna maneno ya mtu inaweza leta taharuki, ilete vita, ilete fujo.
So kilio ambacho kina watu wanalia kwa nyumba ya Daudi kimetokana na ripoti ya mtu anayeenda kuangamizwa kwa sababu ya maneno yake. Bwana nisaidie Bwana, nisiwe kwamba kifungo ni cha maneno yangu. Haleluya! Kuna watu ambao ndoa zimeharibika kwa sababu ya maneno yao. Wakati ambapo kuna shida, ni maneno gani unanenea milima yako? Yesu alisema Marko 11 ya kwamba tutaizungumzia milima. What words are you addressing that mountain? Hebu tuwaulize watu wa Mungu, kuna mlima unaitwa petroli kupanda. Unazungumziaje huo mlima? Praise the Lord. Hey, tulithia Nairobi magũrũ rĩu. Sasa umefika muda wa kuwa tukienda Nairobi miguu. Hayo sio maneno ya mtu wa Mungu. Maneno ya mtu wa Mungu ni kwamba hata gharama ya maisha ikipanda, neema ya Mungu itapanda. Praise the Lord. Maneno ya mtu wa Mungu ni kwamba Bwana, pesa ambayo iko kwenye mfuko wangu haitaisha, itanisaidia, itatosha katika mahitaji yangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Maneno ya mtu wa Mungu ni kwamba Bwana, kama vile ulivyojumlisha samaki wawili na mikate mitano, ndivyo utakavyo multiply hazina nilionayo kwa jina la Yesu. Lakini sio kusema Nairobi ni 100, ndio itakuwa naenda miguu mpaka yule na kata 30, ikifika yule nabebwa na 60. As a man thinketh, so shall he be. Vile mwanadamu anafikiria ndivyo atakavyokuwa. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Mlima wa masomo ya watoto wako unauaddress namna gani? What about the mountain of marriage? Hiyo ndoa yako, ha? Maana it is another mountain. Na Yesu alisema tutaizungumzia milima ing'oke na itang'oka. Maneno ambayo unazungumza ni ya kung'oa ama ni ya kushindilia shida? Are you empowering the problem or you are uprooting the problem? Praise the Lord. What about financial mountain? How are you addressing that mountain? Huo mlima wa pesa ulio nao, jamani, ukiamka unauaddress namna gani? Mimi naona huku tutakuwa tukikula chakula moja kwa siku. Hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu. Lakini wale ambao wana lugha ambayo imeandikwa pale katika Waibrania, the righteous shall live by faith, wenye haki wataishi kwa imani. Haleluya! Uwezo wa maneno yetu na fikra zetu uko na haya mafikra na mawazo yako na uwezo ya kufutia matendo yanayolingana na vile ambavyo tunafikiria. Praise the Lord. Nasema Bwana asifiwe. Jamaa, unajua mpaka amebeba nini? Taji ya Saul. Amebeba mpaka kofia, ameletea Daudi. Anadhania, unajua kama angejua maneno yake ndiyo yatafanya afe, hangesema. Maana neno linasema wakaomboleza, wakalia kwa sababu ya nyumba ya Israeli, kwa sababu wameanguka kwa upanga, vile Sauli amekufa. Na Biblia inasema ya kwamba naye Daudi, naye Biblia inasema ya kwamba baada ya kuomboleza huyu kijana, Biblia inasema ya kwamba yeye mwenyewe aliweza kuuawa. Haleluya! Daudi akamwambia, damu yako na iwe juu ya kichwa chako, mstari wa 16, mwenyewe, maana umejishuhudia, umejishuhudia, sikia, umejishuhudia nafsi yako ukisema, nimeua masihi wa Bwana. Basi Daudi akamweleza Sauli na Jonathan mwanawe maombolezo haya. Aliandika maombolezo makubwa, lakini kijana aliuawa. Usiwe mwepesi wa kusema. Bwana sifiwe. Usiwe mwepesi wa kufurahia hata kuanguka kwa maadui wako. Huu unaitwa mtego wa maneno ya mtu. Mtu mwenyewe anajiwekea mipaka. Do you know we can break boundaries? Maneno ya vinywa vyetu yanaweza jenga mipaka ama yabomoe mipaka mibaya, ama tujiwekee mipaka sisi, mipaka ya kujizuilia, mipaka ya limitation.
Hasa majira ambayo tuko nayo sasa, tuchunge maneno yetu sana kwa jina la Yesu. Inaonekana sadaka tutakuwa tukitoa shilingi 10. Hiyo ni kumaanisha na wewe kiwango ambacho utakuwa ukipata ni kidogo, kwa sababu utakuwa ukitoa 10. Wenye haki wataishi kwa imani. Natangaza wenye haki wataishi kwa imani. Bwana asifiwe. Natangaza Mungu yeye alisema yuko nasi mpaka mwisho wa dahari. Dahari haijaisha, dahari haijaisha. He shall be with us till the end of the age. Na majira hayajaisha. Bwana yuko nami kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Mimi sitajinyonga kwa sababu ya mtoto wangu. I'm only a steward. Mimi ni kuaminiwa, nimeaminiwa wale watoto na Mungu. Mungu mwenye hao watoto ana nia na mpango mzuri na wao. Haleluya. Kazi yangu ni kumwambia Mungu, nataka nisomeshe watoto. Mungu, nataka watoto wasome. Mungu, wape nidhamu na tabia nzuri. Mungu, nimeenda kufanya kazi, bariki kazi ya mikono yangu kwa jina la Yesu. Biblia inasema Mungu anawajua walio wake. Kuwa mtu wa kuomba mpaka iwe unajulikana na Mungu. Praise the Lord. Kuwa mtu wa kuabudu, abudu kwenye hiyo milima. Iambie, my God is mightier than this great financial mountain. John 4:24 inasema Mungu, kuna watu wanatafuta. Unajua kuna watu wa kutafuta Mungu na kuna wale Mungu ndio anawatafuta. Unajua Mungu anatafuta nani? Wale waabuduo kwa roho na kweli ndio anawatafuta. Can you qualify to be one of those people that God is looking for? Hallelujah. Watu ambao wanaambia shida, wewe shida, you're not bigger than my God. You're not bigger than my God. As we pray, we are breaking the boundaries of limitations. We are breaking the boundaries of restriction in the name of Jesus. Kila mipaka ambayo nimejiwekea mwenyewe na ikataa na ivunja na itupilia mbali kwa jina la Yesu. Hata inaonekana tutakuwa hapa hey. Hata nisikia mtu mwingine akisema kwa buchari nyama, alisema na Kikuyu nitatafsiri nyama tulionago Disemba, ati nyama watakuwa wakiona Disemba. Praise the Lord. Nasema tutakula nyama kila mwezi, kila wiki. Wale mnahitaji, wale wa kila siku, mimi sio wa kila siku, sipendi, lakini wale wa kila siku pokeeni hiyo neema. Wale wa wiki pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu. Na utakuwa ukienda kwa duka, kwanza unaondokea wengine wanunue, ati inakaa ni heshima. Ha? Lakini unataka duka yote watu bucheri waishe, useme ratili inaweza anguka na 50 no igwe na 50. Praise the Lord. Neema ile tulisema kwa jina la Yesu, jinsi walivyoteswa, haleluya, jinsi walivyofinyiliwa ndivyo walivyofanikiwa kwa jina la Yesu. Mtu aseme amina, haleluya. Wacha tuone mpaka wa mwisho, invisible bound, na ni nyingi. Kuna the boundary of sin, unaweza soma Waibrania 12 mstari wa kwanza, andika hapo, go and read that. Inaitwa the boundary of sin. Unaweza jiwekea mipaka kwenye maisha yako kwa sababu ya dhambi. Hebrews 12 and verse 1. Hebu fungua pale nisome hiyo, alafu you go and read. Inasema ya kwamba jinsi tulivyozungukwa kwa sababu hii, kwa sababu tumezungukwa na wingu kubwa namna hii la mashahidi, basi tuweke kando kila kitu kinachotuzuilia na ile dhambi inayotuzinga kwa urahisi, nasi tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa kwa ajili yetu. Dhambi ni kitu ambacho kinaweza kikakuwekea mipaka. Sin is a restrictor. Sin is a limiter. Dhambi inakuwekea mipaka. Tuondoe kila dhambi zinazotuwekea mipaka kwa jina la Yesu. Haleluya. Wacha niongee kidogo kuhusu mpaka, the boundary of burdens, bearing Wrong burdens, yaani kubeba mizigo ambayo hautakiwi kuibeba. Mathayo 11, neno la kawaida sana ambalo tunalijua, Mathayo 11, Mathayo 11, ni Yesu alisema maneno haya, lakini Yesu hakuweka ati ni lazima. Wewe ukisikia mizigo ambayo umebeba inakutosha na unaiweza na unaweza enda nayo mbali, okay, you are welcome, you can do that. Nishaona Masai mnaingia kwa lori ama kwa Masai, lakini sio wa siku hizi. Wa siku hizi wameerevuka, walikuwa wakiingia kwa gari, amebeba mbuzi na mpega, lakini anaona anachokeza gari, kwa hivyo anakaa na mbuzi kwenye mabega, anashika kondoo na kifua chake, ati asichokeshe nini gari. Kuna watu wanasema nikimpelekea Bwana mizigo mingi ni kama ninamsumbua, ni kama ninamchokesha. Hebu nikukumbushe ya kwamba Bwana hachokeshwi na mizigo yetu. Nasema Bwana hachokeshwi na mizigo yetu. He is never tired of our burdens. Praise the Lord. Ile burden ya watu wengine tumebeba, tumejiwekea mipaka kwa sababu ya mizigo tumebeba, kuchukia watu. Watu fulani walikuacha, unawachukia, unawabeba kila wakati, wamejaa ndani yako. Wiki hii niliona kitu cha ajabu sana cha mwanasiasa mmoja na ikanitia nguvu sana katika hili neno. Kuna gavana mmoja wa Meru yule wa nafikiri alikuwa wa kwanza, the former governor, na huyu was he a governor? I think, yeah, I think alikuwa governor Kiraitu Murungi. Kiraitu Murungi. Wiki iliyopita kuna msichana wake alikufa, wale ambao waliona kwa TV, msichana mdogo 24 years, I think 25, born 2001, alikufa tu short illness. So wakati wanafanya maombolezi, ilikuwa ni hapa Nairobi. Unajua kwa kawaida kuna watu ambao huwezi ukatarajia watafanya nini, watakuja. Watu ambao mmepigana kisiasa, mmechokozana, mmechafuliana majina, na wale ambao if I get this clip nitawatumia, maana nilikuwa na hiyo clip. Unajua mpaka ukiangalia mambo mengi mpaka yanakuwa ni mahubiri kwako. So wakati ambapo watu wamekuja wameomboleza, akasema habari ya mtu mmoja, the former governor anaitwa yule mama ambaye alikuwa hapo awali tu, Kawira Mwangaza. So wakati Kiraitu Murungi alisimama akasema, nashukuru kwa wale wote wamekuja kutusaidia kuomboleza, lakini akasema, lakini kuna mtu mmoja ambaye amenishangaza. Akasema, Mama Gavana Kawira Mwangaza, vile umeingia kwa hii nyumba yangu, haleluya. Akasema mimi nilikuwa ninakuita Slay Queen wa kule Meru, na wewe sijui ulikuwa unaniita nini. So yule Kiraitu Murungi akasema kuingia kwako hapa kumenifundisha mtu asiwe anaweka mizigo kwenye moyo wake.
Amen.
Praise the Lord. Akasema nimeshangaa sana ya kwamba wewe Kawira Mwangaza, ikifika ni kuja kumtia moyo ndugu yako, haukutaka kuweka mzigo huo kwa moyo wako. Haleluya. Jamani, watu wa Mungu tujifundishe na watu wa siasa. Watu wa Mungu wanaweza weka mizigo na mizigo na mizigo. Kuna mtu sijui mlikuwa wapi, mlikuwa kanisa fulani, ulitoka hiyo kanisa bado uko na mzigo. Jamani, na washauri kwa jina la Yesu, usiruhusu moyo wako kubeba mizigo isiyostahili. Kama utabeba mzigo, beba mzigo wa amani, beba mzigo wa maombi, beba mzigo wa upendo, beba mzigo wa msamaha, beba mzigo wa kusaidia watu. Haleluya! Yule mama hakusema, na unajua wanasema huyu Kiraitu Murungi ndiye alipigana sana ndiyo mama atolewe, na mama akatolewa na ile husband yake, mtu wa gitaa, mwimbaji. So wakati sasa huyu amekufiwa, maybe walidhania Kawira Mwangaza hawezi enda. Kawira Mwangaza akaenda, akasema ikifika ni katika uchungu wa ndugu yangu, Sitaki kujua vile tumechafuana kisiasa. I'm here to encourage you. I'm here to say sorry. I'm here to comfort you. I'm here to console you. Hallelujah. Na huyo akasema nimeguzwa, imenifundisha ya kwamba ni Mungu hapa duniani watu wasiwe wakiweka mizigo. Nataka niwatangazie watu wa Mungu kwa jina la Yesu, unaweza beba mizigo kwa hiari yako.
Amen.
Ni kwa hiari yako. Mimi ukitaka kunibeba kama mzigo, kama sitakuchokesha, please, you are welcome to do that. But me, I don't have a space ya kubeba mtu. Praise the Lord. Nasema sina nafasi ya kubeba mtu, maana siwezi mbeba Yesu na nibebe mizigo ya watu. Na nikisema mizigo ya watu, sisemi ile ya kusaidiana, nasema ile ya chuki, nasema ile ambayo sijui bado nakaa ndani ya mtu. Kuna mtu alisema kwamba ukisikia mtu akitukana na umbwa, ndio umbwa amejaa kwenye moyo wake. Mbona asemi malaika? Mbona asemi Roho Mtakatifu? Kwa hivyo na wewe ukiwa unanizungumza kila wakati, ni kumaanisha umenibeba maybe in a wrong way. Mungu anatuambia tumletee mizigo yote. Nasema Yesu alisema tulete mizigo. Mathayo 11 na mstari wa 28 alisemaje? Njooni kwangu. Ni nani umepata ambaye anakaribisha watu kila siku? Pastor John, tulikuwa kwako Hosani. Ukitaka turudi wote leo. Wote leo. We all come. Tutakula na tushibe. Tukuje. Sunday ijayo tukuje. Si unasikia? Hakuna mtu anaweza karibisha watu kwake kila wakati. Kwamba leo no twihũrĩrĩrie gwaku ũmũthĩ. Ĩ rũciũ no oke na matukũ atatũ. Haleluya! Hata kama unapenda watu, hauwezi wakaribisha kila wakati. But let me tell you about Jesus. Anasema njoo kwake kila wakati. Asubuhi twende kwake, jioni twende kwake, mchana twende kwake. Bwana asifiwe. Wageni wengine hata ukitembea kwa mtu alafu ukakae useme magari hey, matatu zimeisha narudi. Hey, watu watasema hapana, hapana. Program ilikuwa ni utembee ukunywe chai, sio ulale. Tutakuzindikisha na matochi na maumbwa mpaka kwenu, hata kama matatu zimeisha, kwa sababu program na mpango ilikuwa ni utembee na urudi. Lakini Yesu, Yesu, nasema Yesu akasema njooni kwangu kila wakati, njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Can I tell you, until your burden is too heavy for you, you will never feel impressed to hand it over to the Lord. Kama mzigo wako bado sio mzito, hautaona haja ya kupeana kwa Yesu. Jamani, tupeane mizigo yote. Na uko, and by the way, you are welcome to carry if you can. Saa hii ukienda Marikiti na uingie kwa basi na umebeba, huwa ninaona wa mama wako na vyondo, chakula, nini. Ukisema ya kwamba pale nyuma ya driver panakuanga na nafasi, useme nataka nisimame hapo nishike chuma na chonde yangu niweke kwa kichwa, bora hutakuwa risk kwa gari, hawana shida na wewe. Praise the Lord. Utaambiwa shika chuma. Okay. Bora usisumbue abiria wengine. Hii chombo ya viazi yote weka kwa kichwa, na gari haitaenda. Gari hii itakosa kwenda ati juu uko na viazi, maana wewe na viazi ziwe kwa kichwa zisiwe kwa kichwa, ziko kwa gari, utaenda. Lakini watu wote watachukua picha kuangalie, fala huyu, shenzi huyu, mshamba huyu. Wanaitwa fadhuli ama faradhuli, yaani wanakuangalia tu, baradhuli, sorry, yaani wanashangaa huyu jamaa akutoka wapi? Praise the Lord. Nasema Bwana asifiwe. Lakini hiyo tu mizigo unaweza peana ikae kwa carrier, alafu unastarehe ndani ya Yesu. Bwana anataka tuwe na mapumziko ndani yake. Hataki tuingie na mizigo. Uko kwa basi na masufuria yote umebeba. Ha? Umetoka sokoni umechoka, Badala ya ustarehe ubebwe na basi, wewe ati unachokesha basi, wewe mizigo yote uwekelee kwa mgongo, uende kama umesimama. Hautaulizwa, lakini watu watakushangaa, watu wataona mtu ambaye hana hekima. Yesu anasema tumletee mizigo yote. Watu wengi, unajua ukilemewa, ukibeba mizigo, there is some distance you cannot go. Kwa mfano, kama watu wanakimbia, can you run with a burden? Hauwezi. Wale ambao mnasikia wana kina Faith Kipyegon na nani, wale ambao wanaenda wanakuja na medali hapa, utaangalia kwamba they are very very light. Hata ananga simu hawezi beba, hakuna gadget hata moja anabeba. Hata mavazi yao ni ya ile light material ya viatu, ndio akuwe as light as possible aweze kukimbia vita. Bwana, niondolee mizigo yote kwa jina la Yesu. Na ndiyo Biblia inasema wenye kulemewa, kama bado haujalemewa basi ibebe, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Praise the Lord. Do you still want to carry those burdens? Burden of your relatives, mizigo ya majirani, Majirani ambao ni problematic, offensive neighbors, bado badala uwaombee, baada ya kuombea waache kwa Bwana. Watu wengine tunawabeba, tunabeba manyanya, tunabeba mababu, tunabeba kina nani. Bwana anatuambia tumwachie mizigo yote, hata mizigo ya maisha jamaa. Praise the Lord. Mizigo ya huyo mume wako, huyo mke wako, tafadhali mwachie Mungu, mpatie nafasi, mwambie Bwana, naleta huu mzigo kwako Bwana. My husband is a burden, my wife is a burden, my child is a burden, namleta kwako. Haleluya! Hiyo biashara yako jamani, hauwezi. Wanadamu tuliumbwa tukiwa tunamtegemea Mungu. Hauwezi. Nataka nikuambie hauwezi. Utagonjeka pressure bure. Hiyo kazi ambayo inakusumbua hawezi, ilete yote kwa Bwana. Let me tell you, God is ready to give you rest. Bwana yuko tayari atupatie kupumzika kwa jina la Yesu. Praise Lord. Nasema Bwana yuko tayari atupumzishe. Nasema Bwana yuko tayari atupumzishe. Hebu enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, naleta mizigo yangu Baba. Lord, I'm bringing all the burdens, Lord. Labda mwili wangu ni mzigo ninauleta kwako Baba, uniponye. Naleta maisha yangu kwako Baba. Naleta mzigo wa watoto wangu, naleta mzigo wa wokovu wangu Baba, ninakuhitaji. Nasikia Bwana nikiwa chini kiroho. Oh God, I pray. Help me Father in the name of Jesus. Namleta mume wangu, namleta mke wangu, namleta Baba wazazi wangu Baba. Oh my Father, wao pia ni mzigo, maana nikibeba mizigo nitajiwekea mipaka ya mahali ninaweza fika. Naweza enda mahali padogo sana, maana nimelemewa na mizigo, nimelemewa na mizigo ya maisha, nimelemewa na mizigo ya kifedha. Oh God, I pray. Help me Father. Help me Father. Help me Lord. Everybody go before the Lord in the name of Jesus and tell the Lord, I bring everybody. Zinaitwa invisible boundaries. Ni mipaka isiyoonekana, mipaka ya maneno yetu isiyoonekana. Ingine ni mipaka ya mawazo yetu, the invisible boundaries of our own thoughts. Vile mwanadamu anafikiria ndivyo atakavyokuwa. Oh God. Wengine wanafikiria kwamba ni wao ni bure na wanavutia mambo ya kuwa bure. Wengine wanafikiria watakufa haraka, wanavutia mambo ya kifo cha haraka. Invisible boundaries of people's words. Wengine ni maneno wamezungumziwa, ingine ni mipaka ya mizigo tuliyobeba, ingine ni mipaka, oh Lord, ya kunenewa na watu na uchawi. Bwana, maneno.
Yote yaliyonenwa Baba juu yetu tunayafuta kwa jina la Yesu. Everyone, nataka tumalize hilo neno kwa kufuta maneno yote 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 yote. Labda wewe unajua kuna maneno huwa yanakufuata, hata maneno mengine ni ya wachawi. Hata watu wengine wakienda kwa wachawi, wachawi wanazungumza maneno, wanakushauri, wanamwambia uwe unazungumza maneno haya juu yao, na ndio ni vizuri kuzungumza maneno ya baraka. Zaburi 109, hiyo ndio tunaenda kuomba nayo sasa kwa jina la Yesu. Haleluya. Psalms 109. Hivi ndivyo wengine walivyozungumziwa maneno haya. Hey, maneno ya kuwafunga, maneno ya kuwatesa, maneno ya kuwatesa, lakini sisi tunaomba kinyume chake. Leo nataka uombe maombi ya kinyume. Kila mmoja afuate hili ombi ambalo limeandikwa hapa, aombe kinyume chake kwa jina la Yesu. Verse 8. Huyu ni mwandishi wa Zaburi, alikuwa ananenea maadui wake maneno ya kuwafunga. Na haya ndiyo maneno ambayo huwa tunazungumziwa maneno ya kufunga. Verse 8 inasema siku zake ziwe chache. Nataka uombe kinyume chake dakika moja, useme ya kwamba siku zangu hazitakuwa chache. Baba, ninanena siku zangu, my days will not be few, the days of my children will not be few. Siku za ndoa yangu haitakuwa chache kwa jina la Yesu. Huyu ni mtu alikuwa anaomba mbele za Bwana, anafunga watu na maneno, anasema siku zao ziwe chache. Baba, kama kuna maneno nilizungumziwa ya aina hii, ninaomba kinyume chake, siku zangu hazitakuwa chache. My days shall not be few, my days shall not be few. I have many more days to live. Baba, niko na siku nyingi za kuishi nikitangaza wema na utukufu na baraka na kibali na ushindi wa Jehova kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Biblia tena huyu mtu akafunga mwenzake na maneno haya, akasema usimamizi wake na atwae mtu mwingine. Hiyo ni kama kusema ati kazi yake ichukuliwe na mtu mwingine, ati biashara yake ichukuliwe na mtu mwingine. Haya ni kama maneno ya uchawi, haya ni kama maneno ya kufunga. Nataka uombe kinyume chake, kazi yangu haitachukuliwa na mtu mwingine, biashara yangu haitachukuliwa na mtu mwingine, ndoa yangu haitachukuliwa na mtu mwingine, katika jina la Yesu. Afya yangu haitachukuliwa na mtu mwingine kwa jina la Yesu. Pia akafunga na maneno haya, verse 9, wanawe na wawe yatima na mkewe na awe mjane. Come on, omba kinyume chake sasa. Watoto wangu hawatakuwa yatima. Baba, ninazungumza, ninafuta maneno kama yale yaliyozungumzwa Baba juu yangu, yakazungumzwa katika maisha yangu. Watoto wangu hawatakuwa yatima, mke wangu hatakuwa mjane. Huyu ni mtu ambaye anafunga mwenzake, anamtakia kifo, anamtakia magonjwa, lakini tunaomba kinyume chake. Oh my God, my children, they shall not be called orphans. My wife will not be called a widow. I refuse to be a widower in the name of Jesus. Come on, omba kinyume chake, sema Baba, sitaitwa mjane, sitaitwa mjane, watoto wangu hawataitwa mayatima kwa jina la Yesu. Verse 10, kutanga na watange wanawe na kuomba, watafute chakula mbali na mahame yao. Unaona tena, hiyo ni laana ingine. Anasema watoto wake watangatange, wakuwe beggars, wakuwe waombaji. Nataka uombe kinyume na hiyo tena, kama kuna maneno yaliyonenwa Baba juu yangu, Baba juu ya watoto wangu, ya kwamba wawe wa kutangatanga, wapate mapato mbali na mahame yao. Hawa ni watu wa kukaa mbali. Kama kuna maneno yalinenwa hata juu yangu, hata juu ya ndugu zangu, ya kwamba tutakuwa beggars, ya kwamba tutakuwa watu wa kuombaomba. Nafuta maneno hayo, nafuta maneno hayo, nafuta maneno hayo, nafuta maneno hayo kwa jina la Yesu Kristo aishiye milele. Oh, ninanena kama vile Daudi alisema, nilikuwa mtoto na nikawa mzee, sijaona mwenye haki ameachiliwa, wala mtoto wake kuombaomba mkate. Lord, I pray for that word in The name of Jesus. Pia mstari wa 12 neno linasema mdai na anase vitu vyote alivyo navyo, wageni na wateke mapato ya kazi yake. Omba kinyume na hilo neno sasa katika jina la Yesu. Huyu ni mtu anamlaani mwenzake, anamwambia mgeni achukue mali yako yote na watu ambao ni wa mbali wateke. Anamtakia watu wakuje wakumdai wachukue mali yake. Baba, mali yangu haitachukuliwa na watu, watu hawatachukua kile ambacho ni changu. Baba, kwa jina la Yesu. Oh my God, my God, I pray. I pray, my Father, in the mighty name of Jesus, Son of the living God. Na mstari wa 12 akaombewa vibaya. Sikia, asiwepo mtu yeyote wa kumtendea mema wala wa kumhurumia yatima yake. Ona, ni maneno ya kumfunga. Baba, ninakataa. Omba kinyume na hiyo. Oh my God, sitakosa mtu wa kunihurumia. My Father, my God, I pray. Oh my Father, sitachukiwa na watu. Baba, ninakataa, sitaachiliwa Baba, sitaachiliwa Baba, sitaachiliwa Baba, sitaachiliwa Baba, katika jina la Yesu. Oh Father God, Father God, I pray. Come on, pray in contrary to that word in the mighty name of Jesus. Oh God, I pray. Verse 13, wazao wake waangamizwe. Hebu sikia kifungo, ati wazao wake waangamizwe, jina lao likafutwe katika kizazi cha pili. Baba, ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba Baba, uzao wangu Baba, oh my Father, hautafutika. Baba, ninakataa uzao wangu hautafutiliwa mbali, hautakatiliwa mbali. In the name of Jesus, my generation shall not be forgotten, oh God, in the mighty name of Jesus. Oh God, my Father, my God, I pray, my Father, I pray for my generation, I pray for my destiny, my God, in the name of Jesus. Lord, I lose my destiny. Naachilia hatima yangu Baba katika jina la Yesu. Hebu sikia verse 14 wa mwisho, uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mamaye isifutwe. Huyu ni mtu anamtakia mwenzake ya kwamba asipate msamaha wa dhambi, hata zile dhambi wazazi wake walifanya miaka na miaka, anamwombea ya kwamba zimfuate. Baba, kama kuna maombi ambayo tumeombewa Baba, kama kuna maneno ambayo tumezungumziwa Baba ya aina hiyo, oh, ninayakataa, ninayafutilia mbali katika jina la Yesu. Mipaka ya maneno ya watu. Wengine wanasema ndoa yako ikasambaratike, watoto wasambaratike, nasi tunasema hatutasambaratika. We break those boundaries, we break those boundaries, we break those limitations in the name of Jesus. Wengine wanasema tutaombaomba, hiyo ni financial limitation. Lord my God, I pray I shall not be limited financially. My God, my Father, sitakuwa mtu aliyeachiliwa kwa jina la Yesu. My Father, my Father, my Lord, my Father, my God. Pray like you depend on those prayers. Omba ni kama unategemea maombi hayo. Pray like your destiny depends on those prayers. In the name of Jesus. Lord my God, this is the prayer of my destiny. In the mighty name of Jesus. I lose myself. I lose myself from the bondage of people's words in Jesus' wonderful name. Kutoka kwa kifungo cha maneno ya watu wa familia, kifungo cha maneno ya watu wa nyumba yetu, kifungo cha maneno ya watu wa damu yetu, kifungo cha maneno ya majirani, kifungo cha maneno Baba. Oh Lord my God, hata kifungo cha watumishi wa Mungu. Watumishi wengine wa Mungu ni waovu, wanafunga watu na maneno. Hata mtu akitoka kanisa usimfunge, usimfunge useme ati ataishi kurandaranda. The church is not yours. Kanisa sio lako, kanisa ni lake Yesu. Wewe hauna kanisa, kanisa ni mwili wa Kristo. Kama ameamua kwenda mahali pengine na aende mbinguni ni sawa, lakini usimfunge na kifungo cha maneno yako, ati unamwambia utakapotoka hapa na wewe ulaaniwe, ati utakapotoka hapa na wewe ufe maskini. Come on, that is not what God has called us to do. Sisi tumeitwa kubariki. Kama ni kulaani, ni mashetani na mapepo na wachawi Mtu alikataa kuoa ati una malaana. Mtu alikataa uolewe ati una malaana. Laana hizo zote ambazo hazina sababu katika jina la Yesu. Mithali 26, Proverbs 26 verse 2 inasema a curse without cause shall not come. Laana isiyo na sababu haitakuja. Kila laana isiyo na sababu Baba, na itupilia mbali, na itupilia mbali kwa jina la Yesu. Labda huko hapa ulizungumziwa laana na mtumishi wa Mungu, labda ni kanisa ambayo ulikuwa, labda mtumishi wa Mungu alikuambia kitu ukakataa, na akatamka laana, akasema laana. Leo tunafuta hiyo laana kwa jina la Yesu. Kama kuna laana iliyoandikwa juu yako leo ikapotee, leo ikaangamie. Kama kuna maneno yanakufuata leo yakaangamie, leo yakaangamie. Leo tunayafuta, leo tunayafuta. The invisible boundaries of human words, invisible boundaries of our thoughts, our actions, see the way we think, carrying wrong burdens, oh God. Father, let everyone be broken away in the mighty name of Jesus. Tuko hapa mchana wa leo na unasikia kwamba mimi vile ninajiona, I am a victim of some words. Mimi kuna maneno ambayo yananifuata. Kuna maneno yalinenwa labda na mzazi wa kiroho au kimwili, au mtu fulani alikuwa na uwezo na ninaona ndiyo yananisumbua. Nauliza usimame mahali uliko kwa jina la Yesu. Can we set you free today? He who is set free by Jesus is free indeed. Simama na uje hapa mbele kwa jina la Yesu. Hawezi kaa kifungo cha maneno ya wanadamu, hapana. Maneno yote yaliyonenwa tunayafutilia mbali, tunayakataa, tunayavunjavunja. Wewe njoo hapa katika jina la Yesu. Labda mtu fulani akanena laana juu ya biashara yako, akazungumza laana juu ya ndoa yako katika jina la Yesu. Wengine ni mtu ambaye ilikuwa akuoe ukakataa, anatamka laana juu yako. Wengine ni mtu ambaye labda mlifanya biashara ama alikuambia mambo mabaya ukakataa, katika jina la Yesu. Laana yoyote, Proverbs 26 verse 2, weka hiyo kwa jina la Yesu. Come on, can we pray? Can we pray? Wale ambao tuko pale nyuma kwa jina la Yesu, nataka tuombee hawa, nataka tuombee hawa, nataka tuombee hawa wapendwa kwa jina la Yesu. Hawatakaa, hawatakaa katika kifungo cha maneno yote. Baba, tunafuta maneno yote. Baba, tunafuta maneno yote. Baba, tunafuta maneno yote. Pana maneno yalinenwa na Musa wakati Ruben alilaaniwa na baba yake Yakobo, akaambiwa kwamba hautaongezeka wewe Ruben, utakuwa mtu mdogo sana. Genesis 49, Biblia inasema Deuteronomy 33, Musa pia miaka mingi akaja akafuta yale maneno, akasema wewe Rubeni utaongezeka na kuishi kwa jina la Yesu. Haya ndiyo maneno ambayo tunazungumza leo juu ya wapendwa hawa, ya kwamba mtaongezeka. Nasema mtaongezeka, nasema mtaongezeka. You will not be few in the name of Jesus. You will progress. You will prosper in the mighty name of Jesus. This is our word. Almighty God. Tunatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba mahali ambapo mlilaaniwa, mahali ambapo mlilaaniwa kwa jina la Yesu, hiyo laana yote tunaitupilia mbali, tunaifuta, tunaiangamiza kwa jina la Yesu. Mahali ya kwamba alimwambia Ruben, wewe umelaaniwa, you shall not be many, you shall be few. Musa baada yake akaja akasema, wewe Ruben utaongezeka na kuishi kwa jina la Yesu. Inueni mikono yenu mbele za Bwana kwa jina la Yesu. The name of Jesus, oh my Father. Yule ambaye anafunguliwa na Yesu anakuwa na uhuru kweli kweli. You shall be free indeed. You shall be free indeed in Jesus' mighty name. May the Lord God set you free. May the Lord God set you free. May the Lord God set you free and be free indeed in Jesus' mighty name. Be free indeed. Lord my God, I pray for my sister. I pray for my sister. I pray for my sister. My Father, ninafuta maneno yote, maneno yote yaliyozungumziwa, haijalishi ni nani alizungumza.
We come with a high authority. We come with a higher power. We come with a high authority. I disconnect her now. Ninamtenganisha, ninayafuta, ninayafuta maneno hayo, ninayafuta maneno hayo. And I set you free, and I set you free from the bondage of those words. Baba, ninamweka huru ndugu yangu kutoka kwa kifungo cha maneno hayo, kutoka kwa kifungo cha maneno hayo, maneno yote yaliyonenwa juu ya huyu dada kwa jina la Yesu, maneno yaliyomfuata, maneno yaliyomfuata, maneno ya kumtesa, Baba, tunayavunja, tunayatupilia mbali, tunayafuta na damu ya Yesu, and we set you free and we disconnect you now from the effect of those words. Oh my Father, my God, I pray, kila maneno ambayo yalizungumzwa yamekufanya uwe mtumwa, maneno ambayo ya kukurudisha nyuma, maneno ambayo yanazungumza juu yako usiku na mchana, unaota juu yake, tunayavunja, tunayavunja, tunayaangamiza katika jina la Yesu. Twanena maneno haya hayana nguvu, hayana uwezo, hayana uwezo, hayana uwezo. I block away, I break away, I delete, I nullify every evil word spoken against you in the name of Jesus by whatever authority. Hata kama ni mtumishi wa Mungu aliyezungumza, Baba, ninayatupilia mbali, Baba, ninayafuta, Baba, ninayafuta, ninakutenganisha na matokeo na madhara ya haya maneno, na kuanzia leo na kuweka huru, na kuweka huru. You're free now, you're free now in the mighty name